Amina ambaye ndio mhusika mkuu ameeleza kwamba wakati mmoja aliwahi kwenda kutibiwa kwa mganga huyo na ndipo walipofahamiana. Kwa hiyo kwa siku ambayo mimi sikuwa najua, ule mganga aliwahi kufika hapa nyumbani kwangu na akamuona mtoto. Alipomuona mtoto akasema mtoto huyu ana nyota kali sana, anafaa kwa kafara.
Siku ya Ijumaa huenda ilikuwa ni moja ya siku ya furaha sana kwa mzee Edward Robert Mollel, mkazi wa Sanawari jijini Arusha, baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kutoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa watu watatu ambao ni Amina Paulo maarufu kama Esther, huyu ni mpangaji wa mzee Edward. Mwingine ni Ramadhani aliyekuwa anajishughulisha na shughuli ya uchimbaji madini katika mgodi wa Mererani, na watatu ni John Muhale maarufu kama Dawite, huyu ni mganga wa kienyeji, na wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kwa kumchinja mtoto Faraja Edward mwenye umri wa miaka 8. Baada ya kufikishwa kituo cha polisi, Amina alidai alikuwa ameahidiwa shilingi milioni 30, huku Ramadhani aliahidiwa na mganga atakapochanganya viungo vya mtoto huyo na dawa atapata madini katika mgodi wa Mererani. Simulizi na Sauti tumefika nyumbani kwa Bwana Edward kufuatilia kisa hichi na ameketi na Baraka Lucas kukusimulia.
Mimi naitwa Edward Robert Mollel, mkazi wa Sanawari karibu na eneo la Mataa. Ninavyokumbuka ilikuwa ni mwaka 2022 tarehe 16 mwezi wa 3, ambapo asubuhi nilimpeleka mtoto shule kama kawaida ninavyofanya siku zote, na ilipofika muda wa mtoto kutoka shuleni majira ya saa 9:30 nilimuaga mpangaji wangu anaitwa Amina au kwa jina lingine anaitwa Esther kwamba je, utaenda mahali popote? Akanambia sitaenda mahali popote, kwani kuna shida gani? Nikamwambia nilikuwa nataka umuelekeze mtoto atakapotoka shuleni, maana amekaribia kutoka, mwambie chakula kiko mezani na nguo za kubadilisha nimemwekea hapo sebuleni. Kwa maana hiyo mimi naenda kupumzika kidogo. Basi nikaenda, akaniambia sitaenda mahali popote, nitakuwa hapa hapa. Kwa maana hiyo wewe unaweza kwenda ukapumzika. Na baada ya kwenda kupumzika, kwa kweli sikupata usingizi. Usingizi ulikuwa unakataa kabisa. Ilipofika saa 10, yani tuseme ni nusu saa tu nimeingia chumbani. Nikashangaa mbona imefika saa 10 na mtoto hajarudi kutoka shuleni. Kwa hiyo nikadhamiria kumfuata shuleni. Kwa hiyo nilipotoka sebuleni nilishtuka sana, kwa sababu niliona nguo za mtoto za shule tayari ameshaziweka hapo, chakula kilikuwa hakipo tena, maana yake kimeshaliwa. Na mtoto siku zote akitoka shuleni huwa anakuja na kelele nyingi na fujo, kwa hivyo yote nitamsikia tu, lakini siku hiyo sikumsikia kabisa. Kwa hiyo nikawa namtafuta hapa kwenye boma langu, sikumuona mtoto. Nikamtafuta Amina pia sikumuona. Kwa hiyo nikampigia Amina simu nikijua kwamba ameondoka na mtoto, labda wameenda sokoni au saluni au kwenye famasi kutafuta dawa, lakini maeneo yote hayo niliyomtafuta sikuweza kumpata Amina. Nikaamua kumpigia simu, simu yake alikuwa hazimi, ilikuwa iko on wakati wote. Kwa maana hiyo alikuwa hapokei simu. Nipiga mara nyingi sana hapokei. Sasa ilipofika saa 12 nimejitahidi kwa kila njia kumtafuta mtoto au pamoja na Amina bila mafanikio. Nikaamua kwenda kuripoti kituo kidogo cha polisi Sekei, ambapo pale kituo kidogo cha polisi Sekei waliniambia nisubiri yapite masaa 24. Ila mimi kwa kweli sikuweza kusubiri kwa sababu nisingeweza kusubiri, nilikuwa naendelea kumtafuta. Kwa maana hiyo ilipofika saa 1:37 siku hiyo hiyo alinipigia simu Amina Akaniambia ninaumwa sana, nimelazwa hospitalini. Kwani mtoto hakukuambia? Nikamwambia hospitali gani umelazwa? Akakata simu. Alipokata simu, sasa kwa vile aliniambia amelazwa hospitali na hakuniambia ni hospitali gani, kwa hiyo nilihangaika mno. Nilihangaika mno kwenda hospitali mbalimbali. Kaloleni hospitali, Mount Meru, Seliani hospitali, kote huko sikuweza kumpata. Baada ya hapo, kesho yake ambayo ni tarehe 17, kwa kuwa nilikuwa tayari jambo hili nilikuwa nimeshatangaza kwa watu wengi.
Okay.
Sasa akatokea msamaria mwema ama msiri wangu akanipa taarifa kwamba ameonekana akiingia katika hospitali ya Kaloleni majira ya saa 9. Haraka sana nilienda pale. Kwa hiyo nilipofika pale nilimtafuta kwa lisaa lizima bila kumuona, lakini hatimaye ilipofika saa 10 nilifanikiwa kumuona. Kamuuliza mtoto yuko wapi? Akanambia mimi sijui mtoto alipo, kwani mtoto si atatafutwa tu? Yaani alijibu kwa karaha. Kwa hiyo mimi nikapiga simu kwa askari niliyokuwa namfahamu, na yeye alikuja haraka sana.
Kirahisi.
Kwa hiyo akamchukua na kumpeleka kituo cha polisi Central. Wakati huo nilikuwa sijajua kama tayari wameshamuua mtoto, lakini nilikuwa na uhakika kabisa yeye ndo ameondoka na mtoto, kwa sababu alikuwa hapokei simu. Sababu ya pili ni kwamba hakuja kulala pale kwenye ofisi yake anayolalaga siku zote.
Okay.
Na kwa hiyo na isitoshe yeye ndio niliyomuaga. Nimeenda chumbani kupumzika, ndani ya nusu saa tu ameshatoweka na mtoto. Kwa maana hiyo vyote vilinihakikishia kwamba yeye ndio anahusika na kumtorosha mtoto.
Okay. Unatuambia kwamba mtoto wako alichinjwa na alitolewa kafara, ilikuwaje na wahusika walikuwa wangapi?
Wahusika walikuwa ni watatu: Amina Paulo, ama jina la kule kwao wanajulikana kama Esther.
Mhm. Okay.
Alafu wa pili na huyo Amina ndio mpangaji wangu.
Ambao Amina huyo ndo mpangaji wako. Okay.
Alafu wa pili ni Ramadhani Twaibu, huyo ni kijana ambaye anafanya shughuli zake Mererani kuchimba madini.
Huyo ni nani sasa? Okay.
Na alikwenda maeneo ya Babati kule kwa ajili ya kupata dawa itakayomwezesha kupata madini. Na watatu huyu ni John Muhale, au maarufu sana kule kwa jina la Dawite. Kwa maana hiyo sasa
Ambaye ndo mganga.
ndio ambaye ni mganga. Sasa jambo hili limebainika waziwazi baada ya wao kukiri pale polisi kwamba wamesimulia stori nzima ilivyokuwa.
Okay.
Amina ambaye ndio mhusika mkuu ameeleza kwamba wakati mmoja aliwahi kwenda kutibiwa kwa mganga huyo na ndipo walipofahamiana. Kwa hiyo kwa siku ambayo mimi sikuwa najua, ule mganga aliwahi kufika hapa nyumbani kwangu na akamuona mtoto. Alivyomuona mtoto akasema mtoto huyu ana nyota kali sana, anafaa kwa kafara. Kwa hiyo Amina akapewa kazi kwamba fanya hili zoezi la kumtorosha huyu mtoto, tutapata hela nyingi mno. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 16 Amina alifanikiwa kumtorosha mtoto. Alipomtorosha mtoto akaenda mpaka stendi. Alipofika stendi akampigia mganga simu kwamba tayari niko na mtoto hapa. Mganga akamwambia subiri mpaka magari ya usiku ndio uje nayo. Kwa maana hiyo Amina akasubiri saa 2 usiku wakapata gari, wakapanda yeye pamoja na mtoto kuelekea Babati. Alipofika Babati alimkuta tayari mganga anamsubiri. Yuko mganga huyu John Muhale pamoja na Ramadhani Twaibu kwenye gari ndogo. Kwa hiyo waliposhuka kwenye ile gari wakaingia kwenye gari ndogo. Alipoingia kwenye gari ndogo, yule mganga akatoa kitambaa cheusi akamfunga mtoto mdomo, na wakati huo huo akachomoa kisu akamwekea Amina kifuani, akamwambia hiki ni kiapo chetu, usije ukamweleze mtu yoyote siri hii, Kwa hiyo Amina anasema niliogopa sana nilipowekewa kisu kifuani. Kwa hiyo wakakubaliana Amina yeye arudi Arusha, na Amina akatafuta usafiri kurudi Arusha. Akamwacha mganga pamoja na mtoto pamoja na kijana Ramadhani. Kwa hiyo baada ya hapo walikwenda kumchinja mtoto. Baada ya kumchinja walimtoa macho. Baada ya kumtoa macho wakampasua tumbo kutoa vitu vya tumboni, na Ramadhani akapewa baadhi ya viungo vilivyochanganywa na dawa, akaambiwa kwamba akaogee atapata madini. Lakini huyu Amina ahadi yake aliyoahidiwa na mganga ni kwamba zoezi zima likifanikiwa atapewa milioni 30. Kumwachia mtoto, mtoto nilikuwa naishi naye. Yeye nilichomuomba tu amwelekeze mtoto kwamba akiingia ndani chakula nimemwekea mezani. Hivyo tu.
Huyu Amina, yes, huyu Amina alikuwa anaonyesha mashaka yote.
Hakuwa anaonyesha mashaka yoyote.
Mhm.
Alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kama anafuata dini vizuri, kwa sababu alikuwa anasali makanisa ya kiroho, na ukiingia kwenye ofisi yake wakati wote yuko na Biblia.
Mm. Okay.
Anaitwa Faraja Edward Robert Mollel, alikuwa anasoma darasa la pili shule ya msingi Sanawari.
Alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa mwisho.
Wa mwisho.
Yaani ni mtoto pekee ambaye ni mdogo katika watoto wangu, huyu pekee ndo alikuwa mdogo.
Aliambia kuwa unampenda sana.
So ndugu, nilikuwa nampenda sana sana. Tarehe 11 mwezi huu, mwezi wa 10, ilikuwa ndio siku ya kutoka kwa hukumu ya watuhumiwa hawa wote watatu, na wamepatikana na hatia ya kuua.
10. Walihukumiwa nini?
Kwa hiyo wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Ila pamoja na hukumu hiyo, natarajia watakata rufaa kwa sababu ni haki ya kisheria. Kwa maana hiyo, mpaka sasa hukumu ilivyotoka, naishukuru sana mahakama kwa kutenda haki, na hakika imenifariji.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.